Karibu tena katika mtiririko wetu wa masomo yetu ya tenses katika tunaposema jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Leo tunaingia tense ya mwisho ya simple. Kumbuka tulisema tuna simple tenses tatu. Tuna simple past tense, tuna simple present tense na tuna simple future tense. Tumeshaangalia simple past tense, unaitambueje, unaulizeje maswali, unayajibuje. Pia tukafanya hivyo hivyo kwa simple present tense na sasa tupo katika simple future tense. Na somo la leo tunajifunza kwamba unatambueje hii sentence ya Kiingereza au ya Kiswahili ipo katika simple future tense. Kinachofanya tutambue kwamba tunaongelea simple future tense ni kusikia ta. Hata kabla hatujaingia moja kwa moja kwa simple future tense, lakini future inamaanisha wakati ujao. Kwa hivyo kinachoashiria ni wakati ujao kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kusikia ta. Ukisema mfano nitaenda, nitakuwa ninaenda, nitakuwa nimeenda, nitakuwa nikienda. Hapo nimetamka au nimetoa mifano ya sentensi nne tofauti, lakini zote zipo katika wakati ujao. Sasa katika hizo sentensi nne tofauti, mojawapo ni simple future tense. Kwa hivyo cha kwanza kinachotambulisha ni wakati ujao ni kusikia ta. Lakini ili kutofautisha, kwa sababu tulisema kila tense kuu ina vipengele vinne ndani yake, ili kutofautisha ipi simple, ipi continuous, ipi perfect, ipi perfect continuous, ni lazima tujue hii taa imekaaje kaaje. Sasa katika simple future tense tunatambua kwamba ni simple future tense kwa kuona kwamba ile taa imeungana moja kwa moja na kitendo. Ile taa imeungana moja kwa moja na kitendo. Mfano hata simple past na simple present. Kwenye simple past tulisema li imeungana moja kwa moja na kitendo. Mfano alikuja, alicheza, alikimbia. Li imeungana na kimbia. Hiyo kiashiria cha muda au kiambishi cha muda kuungana moja kwa moja na kitendo ndio kunaifanya ile tense iwe simple. Kwa hivyo simple past tulitambua kwa li kuungana na kitendo moja kwa moja. Tukaja simple present ambako tulisikia hu. Nayo ile hu iliungana moja kwa moja na kitendo. Kwa mfano sisi huimba, wao hukimbia, yeye hucheza. Ile hu kuungana na kitendo moja kwa moja ndiyo kunaipa sifa ya kuitwa simple. Simple ya nini? Simple ya present. Ndio maana ikaitwa simple present tense. Sasa tuko kwenye simple nyingine ambayo nayo taa ili ipate sifa ya kuwa simple future tense au ipate sifa ya kuwa simple, inabidi hii taa nayo iungane na kitendo. Mfano ukisema nitakuja, tunaona kwamba hii taa imeungana moja kwa moja na kitendo kuja. Watasoma, hii taa imeungana na kitendo moja kwa moja soma. Tutasherehesha, taa imeungana na kitendo sherehesha moja kwa moja. Kwa hivyo kinachofanya tutambue kwamba tunaongelea simple future tense ni kukutana na taa iliyoungana moja kwa moja na kitendo. Mfano ukisema nitasukuja, watasoma, ataimba, watakimbia, tutawapigia. Hiyo ndio simple future tense. Sifa yake taa imeungana moja kwa moja na kitendo. Kama simple zingine pia viambishi vya muda navyo pia viliungana moja kwa moja na kitendo. Sasa kumbuka lengo letu ni kwamba tujue kutoa sentensi zetu au kubadilisha kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Sasa tunafanyeje katika simple future tense? Cha kwanza kutambua ni kwamba ukisikia tu taa imeungana na kitendo, mfano nitakuja, tutaimba, watacheza, hiyo taa au hicho kiashiria cha muda taa kilichoungana na kitendo siku zote kwa Kiingereza kinaitwa either will au shall. Kinaitwa either will au shall. Sasa ukitaka kujua tofauti ya will na shall utaikuta katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Kitafute au kama unacho utakuta kwa kina, kwa sababu hapa tunajifunza tenses, hatujifunzi matumizi tofauti tofauti ya grammar. Sasa ukitaka kujua tofauti ya shall, wapi utumie shall, wapi utumie will, utakuta kule. Lakini katika masomo yetu haya tutakuwa tunatumia neno will. Kwa sababu yote yanamaanisha taa iliyoungana na kitendo. Kwa Hivyo ukishasikia tu ta imeungana na kitendo, jua unaongelea ta iliyo unaongelea maneno will au shall. Sasa katika somo letu litakalofuata lesson 13, tutakuwa sasa tunajifunza jinsi ya kuunda sentensi kutoka Kiswahili sasa, kwa sababu tumeshajua ta imeungana na kitendo ndio simple future. Sasa tutakuwa tunabadilisha sentensi kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Hakikisha unapata kitabu hiki, jinsi gani ukipate cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, maelekezo yako hapo chini. Usipige simu, tuma SMS au WhatsApp kwenye namba hiyo iliyowekwa hapo chini ya Mwalimu Raphael wa Kiingereza. Tukutane lesson 13.